Shughuli katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado zimetatizwa kwa muda leo baada ya wachuuzi kukabiliana na maafisa wa kaunti ambao baada ya kuzidiwa nguvu waliomba msaada wa polisi. Serikali ya kaunti inadai kuwa wachuuzi hao wameondoka katika soko walilotengewa na kurudi mjini wanakotatiza shughuli za kawaida, jambo ambalo wachuuzi wamekanusha.
Kilichoanza kama maandamano ya wachuuzi mjini Kitengela kulalamikia kunyanyaswa na askari wa kaunti ya Kajiado, ghafla kiligeuka na kuwa mbio za paka na panya. Maofisa wa kaunti wakiandamana na maofisa wa polisi kwa upande mmoja na wachuuzi kwa upande wa pili waligeuza eneo la soko kuwa uwanja wa mapambano. Kilichodhihiri ni kwamba siku zote mwenye nguvu mpishe. Wachuuzi wanasema serikali ya kaunti iliwaondoa mjini na kuwapeleka katika soko ambalo tayari lilikuwa limejaa watu na hawakuwa na budi ili kutafuta njia mbadala za kujitafutia riziki.
Hatujui kanjo kwa nini wanakuja kutuharibia mahali tumerent na tunauzia hapo.
Lakini mambo ya kupiga watu kila saa na viboko na matia kasi tumechoka.
Na ni kwa nini wanatufurugia vitu? Hata si wangetuambia tubebe vitu zetu.
Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku anasema wachuuzi wameharibu mali ya kaunti na kwamba mzozo ulioko unatokana na uchochezi wa baadhi ya viongozi.
Hawa wakora washikwe, wafungwe, kwa sababu hairuhusiwi mtu kuharibu aidha mali ya umma ama mali ya wengine alafu upotee. Na wale viongozi wanatumia watoto ama watu maskini kwa kupatia shilingi 50 ndio wavunje sheria, siku yao inakuja.
Wachuuzi wameapa kuendelea kushinikiza serikali ya kaunti hadi watakapopata haki zao.